Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia na Watoto Zanzibar, Omar Dadi Shajak amesema licha ya juhudi zinazochukuliwa na serikali kuzuia kuenea kwa maradhi ya korona nchini kwa kuwafanyia vipimo wasafiri, kumebainika kuwepo kwa vyeti bandia vinavyotumiwa na baadhi ya wasafiri hao. Akitoa taarifa hiyo, Omar Dadi Shajak amesema tayari wameshawakamata wasafiri wakiwa na vyeti bandia na kuchukua hatua za kisheria, na kupitia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zoezi la upimaji wa korona litafanyika kwa njia ya mtandao mapema wiki ijayo.
Tumekuwa tukipata vyeti feki. Tumewakamata watu ambao wametoa vyeti feki na wengine hatukuwakamata, lakini vinakamatwa pale airport. Na athari ya kutoa cheti feki manake nini? Manake kama watu wengine anaweza sema hapa nasafiri lakini nitapitia Zanzibar kwa sababu nitapata cheti feki. Sasa akiingia kwenye ndege, wakiingia kwenye hizo nchi, akiteremka yeye ana cheti feki negative, lakini akiingia kule ana cheti negative. Sasa akiingia kule akikutikana ni positive, tutaonekana kwamba sisi hatuko serious. Kwa hivyo hilo limekuwa likituharibia, na kwa maana hiyo tumeamua kwenda online, na hivyo ndo nataka niwaambie rasmi kwamba kuanzia Jumanne tarehe 9 kwamba shughuli zile zitafanywa online.
Akifafanua juu ya gharama za upimaji wa korona kwa wageni na wazaliwa wa nchi, kuwa bei zote ni sawa kutokana na gharama za vitendea kazi vinavyotumika.
Gharama kubwa za vile vifaa vya kupimia reagents. Kwanza mashine tulizonazo, kampuni zile walizoleta, na lazim kampuni hizi, unajua biashara siku hizi huko ulimwenguni ni lazima utumie reagents za kwao wenyewe. Kwa hivyo kama mtakumbuka hapa wakati ilivyotokea COVID mwaka jana Disemba mwaka 2019, baadaye hapo ikatolewa mashine kubwa hapo na kampuni ile ya kampuni inaitwa kampuni ya Abbott, ndiyo ikawa ipo na ndio hiyo mashine tunaupimia. Kwa hivyo hatuwezi kupimia reagents zozote, lazima upate reagents zile zile zinazotoka kwenye kampuni yao ya Abbott.
Aidha, amesisitiza wananchi kuendelea kuchukua tahadhari wakati wote ili kuepusha athari zinazoweza kujitokeza.
Na ndio maana sema tunajaribu kutafuta prevention ili sasa lisije likatokezea, kwa sababu swala la kutibu ni kubwa zaidi kuliko swala la kukinga. Sasa haya yote yanafanyika kwamba tunachukua tahadhari tokea mwanzo, inachukua tahadhari, sio kwamba pengine hakuna hata mtu mmoja ambaye pengine, kwa sababu Zanzibar ni kisiwa, lakini hatuwezi kujifungia ndani katika mazingira yetu. Sasa wageni wanaweza kuja kwa rasmi, wanaweza wakaja njia zisizo rasmi nyingine, lakini pia tuna mtangamano wa hii Afrika Mashariki na Kati. Huwezi kumzuia mtu wa Kenya asije, ni sehemu ya makubaliano yetu. Huwezi kumzuia kutoka Uganda. Kwa hiyo sema wakati wote ni kwamba tunajaribu kusema kwamba twende kwenye prevention, ili vaa mask, tukae kwenye social distance, safisha mikono kwa sabuni kila mara, ipo karibu sanitizer unayo, weka sanitizer kwa ajili ya prevention.
Thuibali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.